Taarifa kubwa katika mkoa wa Tabora ni kufuatia tukio la kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18 kujinyonga katika eneo la Lwanzali, kata ya Ng'ambo, hapa katika manispaa ya Tabora mjini. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Tabora, ACP Richard Abwao, amesema kijana huyo alikutwa akiwa amejinyonga katika chumba chake cha kulala majira ya saa 7 za mchana.
Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio moja, ni tukio la kujinyonga ambayo ilitokea tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 7 mchana kwenye maeneo ya Ruanzari, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, ambapo kijana mmoja alifahamika kwa jina la Michael Paul, huyu ana umri wa miaka 18, mkulima Mnyamwezi na mkazi wa Ruanzari, aligundulika akiwa amefariki baada ya kujinyonga kwa kutumia shuka kwa kujitundika kwenye kenchi ya nyumba ndani ya chumba anacholala. Taarifa imetolewa kituoni na dada yake anaitwa Janet Paulo, ambapo anasema marehemu kabla ya kujinyonga aliacha ujumbe wa maandishi uliosomeka: "Mama, naomba nisamehe, ni maisha tu yamenifanya nijiue, mnizike." Chanzo cha tukio hili ni msongo wa mawazo, na mbinu ambayo aliitumia ni kujifungia chumbani na kisha kujitundika juu ya kenchi kwa kutumia shuka. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora ukisubiri kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu. Na sisi jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi kuto kujichukulia maamuzi magumu ambayo yako kinyume cha sheria, ila wanapokutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, basi ni vizuri kushirikisha jamii au viongozi wa dini, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa polisi kwa matukio yote ambayo yana uelekeo wa uvunjifu wa amani.
Ali Kasheshi, EATV Tabora.